Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba haleluya, ili matumaini yako uyaweke kwa Bwana leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matumaini yangu na wewe, wacha tukaiweke kwa Bwana siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ili tukaweze kuona Bwana akiandamana pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Nimekujulisha wewe haya, naam wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, sikukuandikia mambo makuu? Bwana asifiwe.
Amen.
Juu ya mashauri na juu ya maarifa, ila kukujulisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika ya maneno ya kweli uyarudishe wakutumao maneno hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ili matumaini, Bwana asifiwe, yako, haleluya, kaweze kuwa na matumaini siku ya leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yote tumeyoyaomba mwezi umeopita ama mwezi unaoisha, Bwana asifiwe, mwezi umeobakia siku moja uishe, haleluya.
Amen. Amen.
Tuweke matumaini siku ya leo, haleluya.
Amen.
Kwa mambo yote ambayo tumeyaomba, Bwana asifiwe, Mungu ameyasikia, haleluya.
Amen. Amen.
Usianze kuweka shaka, Bwana asifiwe.
Amen.
Weka mambo yote tumeyoyaomba, haleluya, kwamba Mungu wetu ameyasikia na atayatenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachohitajika ni imani, Bwana asifiwe, na kuwa na tumaini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na tumaini siku ya leo, haleluya, mambo yote tumeyoyasikia, neno tumeyoihubiriwa itakuwa msaada kwetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usimnyang'anye maskini, haleluya, kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu, kwa sababu Bwana atawatetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunao watu Mungu anawatetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ikiwa wewe ni mtu ambaye ni wa kuwadhulumu wale wengine, Bwana asifiwe, omba Bwana siku ya leo, Bwana asifiwe, aweze kukuondolea yale mambo, haleluya, ili ukaweze kuwa na matumaini.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe, ili Bwana akaweze kuandamana pamoja na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inaendelea kusema ya kwamba usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanawakanga moto, haleluya, hata kabla hujawakaribia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wale watu Mungu anakuonya kuwa urafiki na wao, haleluya.
Amen.
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, haleluya, wala usienende na mtu wa ghadhabu, haleluya.
Amen. Amen.
Usifanye urafiki na mtu ambaye ni wa hasira nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ule mtu hamwezi yetembea pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inaendelea kusema ya kwamba haleluya, Na wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usije ukajifunza njia zake, haleluya,
Amen.
Na kujipatia nafsi yako mateka. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuonya ya kwamba haleluya, sisi tunaokiri ya kwamba tumeokoka, haleluya, sisi tunaokiri ya kwamba tunampenda Bwana, haleluya, tusiwe watu ambao ni wa kutembea na watu ambao hawamjui Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha mienendo yetu ikaweze kuwavutia, haleluya.
Amen.
Tusije tukaeka nadhiri na wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana tunapojiingiza kwenye ile mitego, haleluya, tutajikuta tumeondoka kwenye njia za Bwana, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko inaendelea kusema ya kwamba kama hauna kitu, maandiko inaendelea kusema ya kwamba haleluya, usiwe mmoja wa wawekao usije, maandiko imesema kwamba usije ukajifunza njia zake, haleluya, na kujipatia nafsi yako mateka, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Usiwe mmoja wa wao wawekao rehani. Bwana asifiwe.
Amen.
Au walio wadhamini kwa deni za watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa watu ambao tunampenda na tunamjua Mungu wetu, Bwana asifiwe.
Amen.
Tusijiweke kwenye mambo ambayo haimtukuzi Mungu. Bwana asifiwe. Wacheni njia zetu na mienendo yetu ikaweze kumfurahisha Bwana huu mwaka wa 2022. Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba tusiwe watu ambao wale, Bwana asifiwe, huwa ambao hawalipi.
Amen.
Madeni za wenyewe. Bwana asifiwe. Ama wale watu ambao wanawadharau watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni mienendo tu, wacheni mienendo na tabia zetu, haleluya, zikaweze kuwavutia wengi. Haleluya. Andiko inasema ya kwamba usiweke nadhiri na mtu wa hasira. Haleluya. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Bwana asifiwe. Kwa maana hasira yake ni hasara. Haleluya. Hasira yake itamuelekesha kwenye shida. Haleluya. Kama una kitu cha kulipa, haleluya, kwani ukiondolee kitanda chako chini yako. Bwana asifiwe. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani. Bwana asifiwe. Siku hizi unakuta watu wanaangamizana kwa ajili ya mipaka. Bwana asifiwe. Na ni jambo ambalo Bwana ameinena kwenye neno lake. Bwana asifiwe. Anasema usiondoe alama ya mpaka wa zamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani. Haleluya. Uliowekwa na baba zako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kunazo alama ambao waliziweka. Bwana asifiwe. Nasi vizazi tuliobaki, kwa maana sisi ndio unakuta tunaangamizana kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya mali ambazo zimebaki. Bwana asifiwe. Andiko inasema ya kwamba wewe unaosema ya kwamba unamjua Mungu, haleluya, usiondoe alama ya mpaka wa zamani. Haleluya. Haleluya. Iliyowekwa na baba zako. Haleluya. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Haleluya. Mtu mwenye bidii katika kazi zake, haleluya, anamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Na mtu mwenye bidii anawavutia wengi. Haleluya. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Haleluya. Huwa atazami mbele ya wafalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu atasimama mbele ya wafalme. Bwana asifiwe. Mtu mwenye bidii, haleluya. Mtu mwenye kumtukuza Bwana, haleluya. Mtu asiyeondoa alama iliyowekwa na baba yake, haleluya. Mtu asiyeiharibu kazi ya Bwana, haleluya. Mtu asiyewachokesha wengine, haleluya. Mtu ambaye ako na bidii, haleluya, atamfurahisha Bwana, haleluya. Maandiko inasema ya kwamba huyu atasimama mbele ya wafalme, haleluya, kwa ajili ya bidii yake. Bwana asifiwe. Unapokuwa mtu mwaminifu, haleluya, usiwe mtu wa kuwadhuru wale wengine, haleluya. Usiwe mtu wa kuwafitina wale wengine, haleluya. Usiwe mtu wa kusongesha mipaka, haleluya. Usiwe mtu wa kuondoa alama zilizowekwa na baba zetu, haleluya. Haleluya. Kuwa mtu ukubali kuwa mtu kama huyu. Bwana asifiwe. Mtu mwenye bidii katika kazi yake, haleluya. Haleluya. Huyu atasimama mbele ya wafalme, haleluya. Na atakaposimama mbele ya wafalme, Mungu atamheshimisha, haleluya. Atasimama mbele ya watu wasio na cheo, haleluya, kwa maana amemfurahisha Mungu, haleluya.
Amen.
Tukubali sisi tunaosema ya kwamba tunampendeza Bwana, haleluya. Tukubali kuwa na bidii kwenye kazi ya Bwana, haleluya. Tuondoe kulala kidogo, haleluya. Tuondoe unyonge kwenye kazi ya Bwana, haleluya. Tukubali kuweka bidii, haleluya. Tuondoe urafiki na watu ambao ni wa kukasirika, haleluya. Tuondoe urafiki kwa watu wale ambao sio wa kuweka nadhiri pamoja na wao, haleluya. Tukubali kujiunganisha na Bwana, haleluya. Tukubali kuweka bidii, haleluya. Tukubali kumfurahisha huyu Bwana, haleluya. Na tunapomfurahisha Bwana, naye Mungu wetu atatuheshimisha, haleluya. Na atakubali tusimame mbele ya wafalme, haleluya. Sisi tulioonekana ya kwamba ni kama hatuwezi endelea tena, haleluya. Sisi tulioonekana ya kwamba ni kama hatuwezi simama, haleluya. Tutakapomfurahisha Mungu wetu, haleluya, na tuweke nadhiri na watu ambao wanaomtukuza Bwana, haleluya. Tuweke urafiki na watu ambao Haleluya.
Amen.